Ndugu wapenzi wasikilizaji wanaotufuata kwenye Kasuku Media TV, hii ni televizio ya kila mtu, kila mwanadamu yote anayeishi duniani mwenye anayeongea Kiswahili, Kinyarwanda na lugha nyinginezo. Hii ndo Kasuku Media TV. Mimi ni Jay Squeezer wa Mipango, kijana wenu. So kwa siku ya leo nataka ni baexplique kwanza kitu kidogo kiniangalia kinaenda kinapita pita kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu kilichopita kwenye YouTube channel ya mwanamke mmoja hivi anajiitaka pasteur wa mwanaishi Amerika. Huyu mwanamke banamuitaka Uwera Christine Coleman. Huyu Uwera Christine Coleman ni mtu mwenye anapiganisha guvernema ya Rwanda kwa mambo yake yote anayofanya kwa kudanganya na kuonesha mambo mengine ya mingi ya bongo ili apate kuprofite byenye anataka kwenye anaishi kule mu Amerike, bapashe bampatie banataka food stamp, ni karte yenye banapanaka kwa ajili ya batu benye bako na batoto lakini benye bapendi kutumika au benye bana makazi, njo benye bandaka lomba ile food stamp kuleta. So kusudi sasa upate ile food stamp kuleta, unapaswa kwanza oneshe kwanza kwa nini hautumike. Yeye kwa kutaka kupata ile karte ya food stamp au kale ka msaada kaleta, anaendaka anadanganya kwamba yeye iko na shida mkichwa, leta ya Rwanda ni na nini, ile njina tuma anapata nini, anapata food stamp. Sasa kusudi apate mwingine ufranga kidogo bwa machangizi ya kuuza mamai vitu fulani fulani, il faut atumike. Kwa kutumika sasa, yeye ndo anatumikisha mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Akafungula YouTube, akishafungula YouTube anaanza tiako mambo ya bongo ya kutuma watu banaikala mu insécurité au banaikala mu wasiwasi. Huyu mwanamke Uwera Christine Coleman anaishi leta mu Amerika kama gisi nilivyowaambia. Sasa hapa juzi alikuwa akakamata video moja hivi akatumikisha kingine kiidio banakitaka Mobutu Makanzu. Huyu Mobutu Makanzu anajitaka colonel Makanzu na anasema kama alikuwa soda wa RDF. Sasa kwa leo yeye anakuya anaonesha kwamba yeye njo msemaji mzuri wa Bakongomani kwa mauaji yenye bako wanafanyiziwa, lakini huyu Christine Uwera Coleman akaenda kakilogota kilogota akipatia kama $50 kama ni $20 kwa ajili ya kusema kwamba bakreye bitu ya bongo ili bashtule batu baoneshe kwamba kisoda cha Rwanda au RDF ayo njiko na vifanya nini, iko inateketeza au kuangamiza batu muvile ya Goma. Sasa hivi mimi nataka nimuite bandugu bapenzi, nataka nimuite huyu bwana mwenye anajiitaka Colonel Makanzu, nimuite ili nimuulize hii mambo kwa nini alivifanya, kwa sababu nisikia kama anaongea na Kiswahili. Acha sasa nimuite kwenye iko pale mu Uganda sasa hii bangali mapema, nimuite na nyinyi peke mujisikilie juu mimi nishabambia kama hapa ku Kasuku Media TV njo kwenye mambo yote ya ukweli itakuwa inapitikana. Sizoee kufanya video za mu lugha ya Kiswahili, lakini kwa ajili ya leo mimi nafanya hii video ya mu lugha ya Kiswahili ili batu bafanye hange, basiendelee ku fatana fatana na mambo yenye batu wako na kia bana créer hii vitu ya YouTube. Wengine wako naifanya kwa kusudi bajipatia hapo franga za YouTube, bana bicreate ma content. Hawako nabifanya kwa kusema sema basaidie population, bako nabifanya kwa ajili ya kuvimbisha tumbu zao. Ndio maana naambiaka kila siku watu msikuwe mnafuatana na hii mambo ya basema bongo, bamwizi banataka kuvimbisha matumbu zao kwa ku créer mambo ya bongo bongo. Acha nimuite kwanza huyu bwana banamuita Makanzu mwenye anazoea sema hii mabongo, na ndio balitumikisha mwile video. Huyu mwanamke ni mtu mbaya sana. Mimi nashtuka kwa nini anasema kwamba anakuwa pasteur, lakini pasteur gani mwenye anaweza kuya ana créer masonge au ana créer mambo ya bongo jutu yeye apate kupata bufranga wa YouTube wanapananga chaque le 21? Ila haiko mambo ya kweli kabisa, haiko hata mambo siyuwe kabisa. Na mtu mwingine wote mwanza kuwa aliangalia video ile, mimi napenda niwaambie kwamba mufanye hange na aba basema bongo, mufanye hange na aba basema bongo basikuye ku abaribishia mambo yenye muko munatarajia kwa siku za mbele au kwa siku zijazo.
Acha nimuite saa hii, nikishamuita mutapita munaangalia sasa ukweli ya hii vitu yenye ko iko anasema. Nimero yake, acha nitafute hapa nimero kwanza. Message ni za mingi bandugu wapenzi, message ni za mingi, ndio maana niko na nani, niko napenda kwanza nitafute nimero ya huu bwana njo tuendelee, lakini acha nimuite juu mimi najua kama anazoea kuwa online, kwa sababu na hapa juzi alikuwa ananiambia eti Kasuku, mimi nataka unisaidie nipate kwenda tusha mafolare wa kukula hapa mu Uganda, niko fo niko nini na nini. Acha saa hii nimutafute kabisa kabisa, nimubaulizie mambo yenye iko nenda anasensibilize au mambo yenye iko nenda anaongea ongea, kwa nini anabifanya. Chunga kidogo, sinshawambia kama hakuna siku mienda ndananaka. Chunga kidogo kwanza, niwaoneshe hapa, nibaitie kwanza, huu bwana atachanganikiwa kwanza, kwa sababu hii mambo kwa watu wenye banakuwa banayaminia banawaza kose kila kitu yote kinakuwa kinasemewa na hawa balutumbu batu wenye bane. Acha nitafute mwa yote, acha nitafute mwa yote. Mimi nampata saa hii, acha sasa nimuite, njoo huyu, ye huyu. Halo
Umiatsiki guri muhunde turavugana nawe uvuga gihumbi dusubiza mu gihumbi.
Makanzu, nilisikia unaongea Kiswahili mzuri, sikuwa najua kama unaongea Kiswahili.
Sana sana, mimi mwenyeji, unajua.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize kesho moya au mbili na uniambilishe ukweli Makanzu. Tunaongea kila siku, lakini kwa siku ya leo mimi nataka
Acha nikwambie kitu kimoja, acha nikwambie kitu kimoja. Unaona wewe unakuwa unatafuta views tena umeshaipata nyingi.
Si nje nilikuwa nakwambia, sikia nilikuwa nakwambia. Nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Niliangalia ulifanya video ya kama watu walikufa Goma nini na nini. Hii video ulifanya kwa Coleman. Unamjua Coleman ule mwenye kupatia mafolari? Najua aliniambia ipeke.
Kwanza muheshimu, haiko kama wewe.
Sinjo mimi nakwambia iko nakupatia mafolari na vile binatumu nadanganya watu Makanzu juu ya frango unaanza danganya kweli. Bakongomani watakumeza.
Sikia wewe uko muhunde, wewe haunizidi tena ile huwezi kuijua.
Sinjo mimi nakwambia Makanzu kwa nadanganya vingine ucheze na vingine batu bakongomani batakumeza.
Tena acha nikwambie kitu kimoja, heshimu, sikia, heshimu Coleman kwanza, heshimu Coleman, nitakukupenda.
Nilikuwa nataka sikia nikwambie Makanzu. Singuyu sinjo wewe nakata telefone. Sinjo wewe nakata telefone, anakata telefone jua nini? Juu tu cha muvumbula. Tulisha muvumbula, njoo anakata telefone na hapendi kupokea telefone. Makanzu.
Sina muda wa kuongea na wewe, huko naongea mambo ya ujinga ujinga.
No,
Sasa kwa nini?
mbona kila siku tunaongeaka leo njoo nataka kwepa?
Sio kukwepa, lakini hauna mazungumzo, hauko mwanaume mtu ataongea na wewe mambo ya nani, unatukanana, hauna heshima, hauheshimu watu.
No, sikia nikwambie. Makanzu. Makanzu. Mimi sikutukane. Mimi sikutukane.
Huko nasikia
Maraba leo sikutukane. No, sikukutukana.
mimi hapa niko na kazi zangu mimi.
Mimi nasema hivi.
Wewe unizidi kwangu. Mimi nilikuwa niko jeshi la Rwanda, nikakuwa jeshi ya Kongo, haunizidi. Nimepigana na damu yangu.
Mungu wangu. Sasa mtu anakuwa jeshi wa pei mbili ae Makanzu. Siache kusema bongo juu ya franga.
Uko uliza sikia.
Makanzu. $5 bako nakupatia isitume
Uliza tu kiwele Kabarebe alikuwa amechukua Mustafa.
Bakongo. Ona, sikia nikwambie Makanzu. Bakongomani watakumeza, watakupika mafimbo kumatako, utachanganyikiwa.
Sasa huko naongea Huku nasikia basi mimi sio muhunde kama wewe, tena wahunde wako unakuwa unataka
Sikia sasa, mbona ulikuwa unasema wewe ulikuwa si ulikuwa unajifanya porte parole wa Wakongomani. Sasa unaanza babagua, unaanza sema vya Bahunde, unaanza sema vya nini? Ni kusema kama uko na babagua,
niko naongea na muhunde. Mimi naongea na muhunde Kihunde wewe.
batakupika mafimbo kumatako, utachanganikiwa Makanzu.
Wewe uko hapo Mnyarwanda.
Acha bwizi Makanzu, acha bwizi, acha bwizi.
Kwanza ongea Kihunde. Sikia, sikia, sikia. Tuongee Kihunde, tuongee Kihunde, hapana kuongea kwanza Kinyarwanda kwa sababu wewe hauko Mnyarwanda, unadanganya danganya watu, hauna heshima.
Sinjo mina kwambia batakupika mafimbo Bakongomani.
Hapo napenda
Unaangalia vita unajiingiza ndani, unaangalia vita unajiingiza ndani vya Bakongomani vile, batakupika mafimbo utachanganikiwa. Mimi nakwambia iko sawa vile conseil gratuit mimi nakupatia Makanzu.
Unatafuta chakula, unatafuta chakula, unapenda chakula sana, unatafuta wakupatie.
Si wenjo wako na si wenjo mwenye kole mani kwa kutumia $5 sinisikia. Ase kole mani kwa kutumia $5. Makanzu kole mani kwa kutumia $5 na nakudanganya kama atakupatiana kuma.
Lakini
Eh?
kwa heshima, kwa na heshima. Wewe kama wewe mamako akukuzaaka au mamako hana kuma wewe.
Sinjo niko nakwambia kole maana anasema alikuitikia kuma na anakupatia $5, unaanza ongea mambo ya ovyo ovyo, watakupiga Makanzu.
No, mamako hana kuma. Mamako Ah, nilikuwa nimesema sitakuitika lakini sasa nimeitika juu upate views.
Sikia nikwambie. Mimi nakwambia ukweli ona bakongomani hapo usilete muzaa vile juu gisi kuna ona Makanzu batu wako na kufa, batu wako na kufa.
Wewe
FDLR yenye muko natumika nayo iko inaua watu Mkongo.
unapata ka mwizi.
Acha sasa kufanya kuwachezea kunini, acha kuwachezea kukichwa.
Hapa sikia. Hapa unaanza kuvuka mpaka, unaanza kuvuka mpaka.
Si njo muko si wenjo kwa natumika nayo, si wenjo kwa natumika nayo ba porte parole ba porte parole bayo sini banyie njo mnafanyaka kila siku magrupe ya WhatsApp muko mnaongea mugisi mtakamataka Rwanda.
Usiseme FDLR vibaya. Sikia, mbaya. Sikia, sikia peti yangu, sikia, usiseme FDLR mbaya. Kama unatafuta kuongea,
Si njo mimi nakwambia, si njo mimi nakwambia, na mimi nakwambia kama wewe njo porte parole wayo. Batu walikuwa na bayue, leo unabitika sasa.
mimi sio porte-parole. Nilikwambia mimi ni
Leo unabitika sasa.
mtetezi wa wanyonge. Unajua hii Kiswahili,
Mtetezi wa wanyonge gani Makanzu?
unajua mimi ni mtetezi wa wanyonge.
Weye ni mtetezi wa tumbu yako, uko napenda ba diaspora bakutumia mafolare wishi pale.
Hapo hakuna, acha nikwambie kitu kimoja.
Lakini si niamini kukutane pale Uganda, mimi nikuletee kaunga, nikuletee mchele, tuikale tuongee.
Wewe
Nikuonyeshe jinsi ya kutafuta franga, utafute franga, uchuruze, ufanye kabuchuruzi kidogo pale mukanko kwenye huko.
kapeleke kwa Kabarebe.
Lakini usiende leta maubaguzi mu watu, usilete ubaguzi mu watu na kucreate mambo ya bongo.
Sikia, sikia, sikia nikwambie wewe, kafiri, sikia nikwambie, acha kuleta fujo mingi.
Niko akusikia we mkundu.
Kaunga, sikia, kaunga ipeleke kwa Kabarebe, yote mpatia demobe na Ibingira, hakuna kumpelekea makazi.
Sinje ndakuletea kaunga, nikuletee pate jaune, nikuletee na mafuta ya usa. Lakini uikale chini Makanzu, usiendele si
Ilete basi, ilete. Ilete, ilete demobe, ilete.
Bakongomani bote sasa niko napenda nibambilishe ukweli, niwaambie kama Makanzu haiko soda, Makanzu ni mwizi, Makanzu ni mwizi mwenye iko pale iko ajitafuta yake bya kutia mtumbu.
Hata nipotezee, nipotezee.
Njo ule Makanzu Mungu anasema mtu uko ajidanganya, iko adanganya watu aseme nini na nini, njo ule mnamuona yeye peka anakata telefoni kwa mamake. Wapenzi wasikilizaji, mimi nasirika sana. Asante sana.